Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Tundu Antipas Lissu amezungumza tena akiwa kule Ubelgiji, na kama kawaida amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu, maoni yake, maono yake na mambo yake binafsi pia ambayo anaona yanamhusu na anapaswa kushare na Watanzania. Safari hii ameshare ujumbe ambao anadai unasaidia Watanzania wakikamatwa na polisi nini cha kufanya. Moja, anaandika, askari akikuweka chini ya ulinzi muulize kitambulisho, ni haki yako. Mbili, askari akikukamata akuoneshe kitambulisho chenye muhuri wa mahakama, kama anasema ametumwa na mahakama kukamata ni haki yako. Alafu tatu, askari akikukamata akwambie kwa nini anakukamata na anakupeleka kituo gani, ni haki yako. Nne, unaruhusiwa na sheria kukataa kukamatwa hata kutumia nguvu kama hakukuambia sababu ya kukukamata. Tano, askari anapokiuka taratibu za ukamataji anageuka na kuwa mhalifu, ni haki yako kujikinga naye. Sita, askari haruhusiwi kukuvuta shati, kukukata, kukukaba koo, kukushika suruali kama hujakataa kutii amri halali. Saba, askari haruhusiwi kuondoka na mtu mwingine baada ya kumkosa mtuhumiwa halisi. Nane, askari haruhusiwi kupekua nyumba ya mtu bila kibali cha kupekua. Tisa, askari lazima akuoneshe kibali cha kupekua na ukisome. 10, kibali kieleze jina la aliyekitoa, kituo kilipotolewa, jina la mtu au sehemu ya upekuzi au uchanganuzi wa mtu au sehemu. 11, hairuhusiwi kupekuliwa usiku kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi. 12, ni haki yako kumpekua askari kabla hajakupekua ili asikubambizie kitu. 13, usipekuliwe nyumbani bila kuwako kiongozi wa mtaa. 14, kila kinachochukuliwa katika upekuzi lazima kiandikwe na askari aweke sahihi. Alafu 15, mali iliyochukuliwa katika upekuzi lazima ibaki salama. 16, mwanaume haruhusiwi kumpekua mwanamke na mwanamke haruhusiwi kwa mwanaume. 17, unaruhusiwa kukataa kupekuliwa iwapo taratibu hizo hazikufuatwa. 18, askari haruhusiwi kukutukana wala kukupiga. 19, unaruhusiwa kuto kuzungumza lolote mpaka unayemwamini afike iwapo chini ya ulinzi ni haki yako. Kwamba unaruhusiwa kutozungumza lolote mpaka unayemwamini afike uwapo chini ya ulinzi ni haki yako. 20, usilazimishwe kuongea au kuandika ambacho hutaki, ni haki yako. Alafu 22, unaruhusiwa kukaa kimya na usizungumze kitu uwapo chini ya ulinzi. Tundu Lissu bwana ameamua kushare jambo hilo na Watanzania kuhusu sheria. Takumbuka kwamba huyu ni mwanasheria kitaaluma na mpaka hivi ninavyozungumza ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, vile vile ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kule mkoani Singida. Ameamua kushare na Watanzania tukio hilo, na nadhani pia ameshare na Watanzania masuala ya kisheria, kwa sababu majuzi tu kulikuwa kuna sambaa video ya askari ambao walikuwa wakijibizana maneno ya matusi na dereva, lakini pia na abiria ambao walikuwa kwenye moja ya lori, ambalo pia jeshi la polisi nasikia limetoa maagizo kwamba askari hao wachukuliwe hatua. Na sasa naona Tundu Lissu ameamua kukomalia hapo, na ndio maana akaamua kushauri Watanzania nini cha kufanya pale ambapo unakuwa kwenye mikono ya askari kulingana na hatia fulani ama kosa fulani. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hiki cha Tundu Lissu? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Msimamo wangu hautayumba. Kama risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na CCM, bali ni haki ya kikatiba na kisheria ya kila mbunge wa Tanzania. Aidha, haki hiyo haitegemei utashi binafsi wa Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai. Vile vile, haki hii haiwezi kufutwa ama kusimamishwa kwa sababu ya mbunge kutohudhuria vikao vya bunge au kwa sababu nyingine yoyote. Naomba kufafanua. Kwa mujibu wa ibara ya 73 ya katiba yetu, wabunge wote wa aina zote watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sheria iliyotungwa na bunge inayozungumziwa hapa ni sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 sura ya 115 ya sheria za Tanzania. Kifungu cha 19 cha sheria hiyo kimefafanua stahili za mbunge kuwa ni mshahara na posho zifuatazo. A. Posho ya majukumu kwa ajili ya spika, naibu spika, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi ya serikali bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, wenye viti wa bunge na wenye viti wa kamati za kudumu za bunge. B. Posho ya jimbo kwa mbunge wa jimbo. C. Posho maalum kwa wabunge wa viti maalum. D. Posho kwa ajili ya malipo ya msaidizi wa mbunge, dereva, mhudumu wa ofisi na matumizi mengine ya ofisi na posho nyingine zitakazoamuliwa na rais. Ijapokuwa kifungu cha 19 kinasema stahili hizi za wabunge zitaamuliwa na rais, akishaamua na uamuzi huo kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, rais hana mamlaka tena ya kutengua ama kupunguza stahili hizo au kuamua mbunge yupi alipwe au yupi asilipwe. Vivyo hivyo, sio Spika Ndugai wala katibu wa bunge Kagaigai mwenye mamlaka ya kufuta, kusimamisha ama kuzuia malipo ya stahili hizo kwa mbunge yeyote kwa sababu yoyote ile. Hii ni kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 71 ya katiba, iwapo mbunge hatakoma kuwa mbunge kwa mujibu wa jambo lolote kati ya mambo hayo yaliyotajwa kwenye ibara hiyo, na kama hatajiuzulu au kufariki mapema zaidi, basi mbunge huyo ataendelea kushika madaraka yake kama mbunge bila ya kuathiri haki na stahili zinazotokana na ubunge wake. Mambo yaliyotajwa na ibara ya 71 yanayoweza kuathiri haki na stahili zinazotokana na ubunge hayanihusu mimi kabisa. Sababu ya kwanza iliyotajwa kwenye ibara hiyo ya 71 ni kukosa au kupoteza sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge. Mimi sijakosa wala kupoteza sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge. Jambo la pili lililotajwa kwenye ibara ya 71 ni kuchaguliwa kuwa rais. Mimi sijachaguliwa bado kuwa rais. Jambo la tatu ni kukosa kuhudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Mimi sijahudhuria kikao chochote cha mkutano wowote wa bunge tangu tarehe 7 Septemba 2017 kwa sababu nilikimbizwa nje ya nchi nikiwa sijitambui baada ya kushambuliwa kwa risasi na wanaoitwa watu wasiojulikana. Spika Ndugai aliyehudhuria kikao kilichoamua nipelekwe Nairobi kwa matibabu na aliyeahidi kuja kunitembelea hospitali mahali popote nitakapokuwa, lakini hakufanya hivyo, hawezi kusema nimekuwa nje muda wote huu bila ruhusa yake. Sababu ya nne iliyotajwa kwenye ibara ya 71 ni kama itathibitishwa kwamba mbunge amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hakuna uthibitisho wa mimi kuvunja masharti yoyote ya sheria hiyo. Jambo la tano ni kuacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au kuteuliwa mbunge.
Mimi siko tayari kujifedhehesha na kuwasaliti wananchi na wanachama wa Chadema walionipa heshima ya kuwa mbunge wao kwa kuunga mkono juhudi. Jambo la sita lililotajwa kwenye ibara ya 71 ni kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mimi sitarajii kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mambo mengine yaliyotajwa na ibara ya 71 yanayoweza kuathiri stahili zinazotokana na ubunge ni kujiuzulu au kifo cha mbunge. Mimi sina mpango wowote wa kujiuzulu ubunge wangu. Aidha, pamoja na kumiminiwa risasi 16 mwilini mwangu na wauaji wa kutumwa, na licha ya kunyimwa stahili zangu za matibabu kwa muda wote huu, bado niko hai.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.